الله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ikiwa tuko katika masiku ya Muharram, tuko katika masiku ya Muharram, tuko katika masiku ambayo ya kuzungumza al-Imamu al-Husaini alayhi salam, mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bal kuzungumzwa tukio zito la huzuni liliokuta kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nako ni kuuawa na kufanyiwa uadui na ukatili kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamuru kila Muislamu wa kike na Muislamu wa kiume kuwa ni wajibu kuwapenda Ahlul Bait alayhimus salam, pale aliposema qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamuru kuwapenda al-Imamu Ali alayhi salam katika Qur'ani, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamuru kumpenda Bibi Fatima alayha salam, kama ambavyo Qur'ani ilivyotuamuru kumpenda al-Imamu al-Hasan alayhi salam, kama Qur'ani ilivyotuamrisha kumpenda al-Imamu al-Husayn alayhi salam, pale Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoulizwa man qarabatuka alladhina wajabat alaina mawaddatuhum, ni wapi hao watu wako wa karibu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sisi Waislamu kuwapenda. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema huma Aliyun wa Fatima wa banahuma, kwamba ni Ali alayhi salam na Bibi Fatima alayha salam, lakini na watoto wanaotokana na Ali na Fatima, ambapo akikusudia Al-Hasanu wal-Hussein. Hawa ni wajibu kwetu sisi kuwapenda. Na nilizungumza katika darasa zangu kadhaa kwamba katika ulimwengu wa Kiislamu utukufu baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni itratuhu tahira, ni kile kizazi chake kitukufu cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha almarhala thalitha, kisha marhala ya tatu ni masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika hutuba yangu ya leo nitazungumza tukio na wasia muhimu sana ambao ametuachia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kabla ya kuondoka duniani. Na wasia huu ni muhimu sana kila Muislamu wa kike na kila Muislamu wa kiume kufahamu wasia huu ambao ameutupa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikiwa wasia huu ni wajibu kwa kila Muislamu kuufanyia kazi, bali ni muhimu kila Muislamu wa kike au wa kiume kuufanyia kazi wasia huu. Wasia huu, ndugu zangu, ni hadithi inayoitwa hadithu thaqalain, hadithi ya vizito viwili. Na wengi katika Waislamu kwa bahati mbaya hatujui hadithi hii, Na pengine leo nikiitaja watu wanaweza wakaona kwamba ni hadithi ambayo hawakupata kuisikia kamwe kutoka katika vitabu, lakini ni hadithi ambayo imejaa katika vitabu vyetu sisi Waislamu, bali ni jambo ambalo yapaswa sisi tuzingatie usia huu mchana na usiku, kwani ni usia mkubwa sana aliouacha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadithu Thaqalain, kama tunavyoambiwa mara nyingi, min ashhari alahadithi fi alwasiyati bi ahli albaiti wa qad rawahu a'immatu sunnati bi asanida sahiha. Ni hadithi ambayo maarufu sana, ilienea katika zama za masahaba, lakini ni hadithi vile vile imeenea sana kwetu sisi Waislamu. Hadithu Thaqalain. La raghama anna hadithi hii Thaqalain haitaji mara nyingi katika membari za Waislamu, hazitaji katika majukwaa ya Waislamu, hazitaji katika mafunzo mara nyingi ya Waislamu, lakini ni hadithi ambayo muhimu sana kwa kila Muislamu ambaye ni mwanamke na ni mwanaume. Na lau ukiwauliza Waislamu kuna usia gani nyinyi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekuachieni kabla ya kufa kwake, basi hakuna usia mkubwa kama hadithi hii ambayo inaitwa hadithu Thaqalain. Hadithu Thaqalain ni hadithi ya vizito viwili. Kwa lugha nyingine, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kabla ya kuondoka duniani alituachia usia wa kushikamana na vitu viwili ambavyo yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameviita ni vizito viwili, ameviita kuwa ni vizito viwili. Hadithi hii ya kwanza inapatikana katika Sahihu Muslim. Riwaya ya kwanza ya hadithi hii au riwayatul ula ya hadithi hii ni ile iliyopokewa katika Sahihu Muslim, ambayo hadithi hii imepokewa an Zaid bin Arqama, imepokewa na sahaba wa Bwana Mtume anaitwa Zaid bin Arqama. Anatuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kabla ya kuondoka duniani, akiwa na uhai katika maisha yake, alituachia wosia wa vizito viwili. Mazungumzo yenyewe yalikuwaje? Anahadithia Zaid bin Arqama, anasema qal qama Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yawman fina khatiba, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yalipobaki masiku machache kuondoka duniani, alisimama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kutuhutubia sisi bimai yudaa Khumma, pahala pakiitwa Khum. Kwa hiyo anasimulia sahaba huyu, anasema kabla ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alipobakiza masiku machache kuondoka duniani, alituhutubia sisi tukiwa pahala panaitwa Khum, baina Makkata wal Madina. Anasema sehemu hiyo ilikuwa ni baina ya mji wa Maka na mji wa Madina. Fahamidallah, basi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kuhutubia akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa athna alayhi, na akamsifia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa wa'adha wa dhakara, lakini na akatupa mawaidha siku hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kutukumbusha sisi masahaba zake. Thumma qal, kisha akasema Bwana Mtume, amma ba'd, baada ya yote hayo yaliyokwisha tangulia, ala ayuha nnas, akawaambia enyi watu, fa innama ana basharun, akawaambia hakika mimi ni mtu, yushiku an ya'tiya rasulu rabbi faujiba, hivi punde nitapokea ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni wajibu wangu mimi Bwana Mtume kuitikia ujumbe huo. Wa yaani bidhalika almaut, akiwa anakusudia Bwana Mtume umauti. Kwa hiyo sahaba huyu anasema Bwana Mtume alituambia waziwazi, akituambia kwamba enyi watu, hakika mimi ni mwanadamu. Kwa kuwa ni mwanadamu, ninaishi baina ya uhai na umauti.
Kwa hiyo na hivi punde nitajiwa mimi na malaika wa umauti, atahitaji kuchukua roho yangu, na mimi Bwana Mtume si hivi punde nitakubali kuondoka duniani. Sasa akaendelea kusema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ambavyo ungeuliza wewe sasa, Bwana Mtume, ikiwa kweli wewe waondoka, haya watu wachaje? Pengine ingelikuwa na swali hilo kwamba ewe Mtume, ikiwa wewe wasema hivi karibuni utaondoka duniani, haya watu wachaje? Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia masahaba zake, wa ana tarikum fikum thaqalaini, na mimi nimekuachieni vizito viwili. Kwa hiyo nyinyi Waislamu msihuzunike, nyinyi Waislamu msiwe na tabu, nyinyi Waislamu msije mkapotea. Mimi nimekuachieni vitu muhimu katika usia wangu ni vizito viwili. Kwa hiyo hivi vizito viwili ndivyo tumeachiwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akasema kitabullahi fihi lhuda wan nur. Akasema kitu cha kwanza nilichokuachieni nyinyi masahaba zangu, kitu cha kwanza nilichokuachieni nyinyi Waislamu ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fakhudhu bikitabillahi wastamsiku bih, bas kamataneni na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sahaba huyo anasema fahatha ala kitabillahi wa raghaba fihi, Bwana Mtume akahimiza sana Waislamu na masahaba zake kushikamatana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lugha nyingine akawahimiza na kuwapendezeshea kukamatana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hiki ndo kizito cha kwanza ambacho Waislamu wameachiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wameachiwa Qur'ani na wametakiwa na Bwana Mtume kukamatana na hii Qur'ani ikiwa kama ni kizito cha kwanza. Kisha akaendelea kusema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ahlu baiti udhakirukumullah fi ahli baiti, na kizazi changu, watu wa nyumba yangu, na kukumbusheni na kuhimizeni mkamatane na watu wa nyumba yangu, kwa mara ya kwanza. Kisha akasema kwa mara ya pili, udhakirukumullah fi ahli baiti, na kuhimizeni sana kuhusu kizazi changu, akasema kwa mara ya pili. Lakini Bwana Mtume akasema kwa mara ya tatu, udhakirukumullah fi ahli baiti, ninakukumbusheni na kuhimizeni, kamateni na watu, kamataneni na nyumba ya watu wangu. Akawa amehimiza mara ngapi? Mara tatu. Kwa hiyo utaona bwana usia wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuachia vitu viwili. Kitu cha kwanza alichotuachia yeye ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kitu cha pili alichotuachia ni kizazi chake, watu wa nyumba yake. Na hii ni hadithi ambayo inapatikana katika Sahihu Muslim, hadithi nambari 2408. Hii ni hadithi iliyopokewa. Lakini katika ulama mmoja katika maulama wakubwa, wanazuoni wakubwa wa Ahlu Sunna, ambaye anaitwa Nawawi, alipokuja katika kitabu chake Sharhu Sahihi Muslim, alipokuwa anasherehesha hiyo Sahihi Muslim, akafikia katika hadithi hii ya vizito viwili, akasema maneno yafuatayo. Naomba tujifunze katika maneno au taaliki aliyoifanya wakati anasherehesha hadithi hii. Akasema An-Nawawi, wa ahlu baiti, Bwana Mtume aliposema na watu wa nyumba yangu, alikuwa anamaanisha uhadhirukumullah fi sha'anihim, ninakutahadharisheni kuwa usu wao, kwamba angalieni msibadilike ikawa nyinyi ni wenye kumchukia Bibi Fatima alayha salam, msibadilike nyinyi ikawa ni wenye kumchukia Al-Imamu Ali alayhi salam, kwamba jitazameni nyinyi na kutahadharisheni msije mkabadilika ikawa mnamchukia Al-Imamu Al-Hasan, mkawa mnamchukia Al-Imamu Al-Hussein. Kwa hiyo anasema An-Nawawi, hii Bwana Mtume alikuwa anawatahadharisha masahaba zake kwamba wahakikishe hawatoenda kinyume na yale mapenzi walioamriwa na Qur'ani ya kuwapenda Ahlul Bait alayhimus salam. Bal akaendelea kusema wa usikum bihim khaira. An-Nawawi akaendelea kusema maana yake Bwana Mtume anasema ninakuhusieni nyinyi kuwa ni watu wema kwa Ali bin Abi Talib, ninakuhusieni kuwa nyinyi ni watu wema kwa Bibi Fatima alayha salam, ninakuhusieni nyinyi kuwa ni watu wema kwa Al-Imamu Al-Hasan alayhi salam, ninawahusieni nyinyi muwe ni watu wema kwa Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam. Huyo ndo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hayo ni maneno ya Nawawi katika kitabu chake Sharhu Sahihi Muslim juzuu ya 15 ukurasa wa 180. Anasema maana yake Bwana Mtume kututahadharisha ni kwamba tusibadilike tukawa ni wenye kuwachukia hawa, bal tuzidi kuwapenda hawa. Lakini pia tutambue kwamba ni wosia wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kukamatana nao, na hakuwa Muislamu wa kike wala wa kiume kuwa na hiari kwamba je, niwapende au nisiwapende, nikamatane nao au nisikamatane nao, bali wamehesabiwa na Bwana Mtume kuwa ni kizito cha pili baada ya Qur'ani, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilipokuwa Qur'ani ni kizito cha kwanza, kisha Bwana Mtume ni kizito cha pili. Sasa Bwana Mtume anasema baada ya kuondoka yeye, basi Qur'ani ni kizito cha kwanza, kisha kizito cha pili ni itratuhu tahira, ni kizazi chake kitukufu. Hiyo ni hadithi namba 1 iliyopatikana katika Sahihu Muslim. Lakini vile vile hadithi hiyo hiyo ya vizito viwili ambao ni wasia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam imepokewa katika Sunani Tirmidhi, ambayo imepokewa katika mazingira mengine mazuri zaidi, kwa mfumo mwingine mzuri zaidi. Hadithi hiyo hiyo imepokewa katika kutoka kwa sahaba huyo huyo Zaid bin Arqam. Anasema Bwana Mtume ametuambia, inni tarikum fikum, hakika mimi nimekuachieni, ma intamassaktum bihi lan tadhillu ba'di, kitu ambacho lau mtakamatana nacho hamtopotea baada yangu. Hiyo katika Tirmidhi. Tirmidhi anasema vile vizito viwili Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuambia, ametuachia kitu lau tukikamatana nacho hatutopotea baada yake. Je, kuna Muislamu alikuwa anatamani kupotea baada ya Bwana Mtume? Kuna Muislamu yoyote anatamani baada ya Bwana Mtume kupotea? Sasa kama hakuna Muislamu ambaye anatamani baada ya Bwana Mtume awe ni mwenye kupotea, basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameacha usia ambao lau Muislamu akikamatana nao hatopotea baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio anasema inni tarikum fikum, hakika mimi nimewachieni ma intamassaktum bihi, kitu ambacho lau mkikamatana nacho nyinyi Waislamu, nyinyi masahaba zangu, lan tadhillu ba'di, hamtopotea baada yangu. Ahaduhuma a'dhamu min al-akhar, kimojawapo ni kitukufu zaidi kuliko kingine. Ni kipi? Kitabullahi, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hablun mamdudun minas samai ila al-ardhi, kamba ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka kutoka mbinguni kwenda ardhini. Akiwa anamaanisha Qur'ani ni maneno yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kizito cha kwanza na ni kitukufu mno na ni kitukufu namba moja. Kisha cha pili akasema wa itrati ahlu baiti, na kizazi changu, watu wa nyumba yangu, walan yatafarraqa, na havitotofautiana, walan yatafarraqa, na havitotofautiana, hatta yarida alayya alhawla, mpaka siku ya Kiyama. Fandhuru kaifa takhlufuni Fihima. Anawaambia masahaba zake, embu tazameni vipi nyinyi mtaishi vizuri navyo baada yangu, mtaishije kwa uzuri kiasi gani navyo baada yangu. Kwa maana Bwana Mtume ikiwa anatarajia baada ya kuondoka duniani kwamba masahaba Bwana Mtume na Waislamu kwa ujumla watashikana na Qur'ani, Waislamu kwa ujumla watashikana na Ali bin Abi Talib, Waislamu kwa ujumla watashikana na Bibi Fatima alayha salam, Waislamu kwa ujumla watashikana na Ali bin Abi Talib, Waislamu kwa ujumla watashikana na al-Imamu al-Hasan, watashikana na al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hadithi hiyo imetajwa katika Sunan Tirmidhi ambayo ni hadithi nambari 3788. Alafu pia sahahahu al-Alban, Alban ameisahihisha hadithi hii akisema kuwa ni hadithun sahih. Hiyo ni njia ya kwanza. Hii ni njia ya pili. Kwa hiyo njia ya pili inatufunza kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakusema tu ni vizito viwili, bali alisema ni vitu ambavyo lau tukishikamana navyo hatutopotea kamwe, hatutopotea mpaka siku ya Kiyama. Na akisema kwamba vizito hivi viwili haviwezi kuachana, kama ambavyo Mtume hakuachana na Qur'ani, hakupishana na Qur'ani. Kwa hiyo vile vile Qur'ani na itratuhu tahira haviachani mpaka siku ya Kiyama, wala havipishani mpaka siku ya Kiyama. Ndio maana akawahusia Waislamu wakamatane na vizito hivyo viwili. Lakini vile vile Musnad Ahmad, katika kitabu Musnad Ahmad amepokea vile vile hadithi hiyo, nayo pia imekuja kwa namna nyingine, imezidisha tu baadhi ya lafdhi ambazo hazikutaja katika njia ya kwanza wala hazikutajwa katika njia ya pili, lakini nitaitaja katika njia ya tatu. Yeye anasema inni tarikum fikum thaqalaini, Bwana Mtume amesema nimekuachieni vizito viwili, kitaballahi azza wa jalla, kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu, wa itrati, na kizazi changu, watu wa nyumba yangu. Kitabullahi, kitabu cha Mwenyezi Mungu, hablun mamdudun minas samai ila al-ardhi, kamba ya Mwenyezi Mungu itokayo mbinguni kuelekea ardhini. Wa itrati ahlu baiti, na kizazi changu, watu wa nyumbani mwangu. Wa innal latifa al-khabira, na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtukufu, akhbarani, ameniambia mimi Mtume, annahuma, kwamba viwili hivyo viwili, vizito hivyo viwili, lan yatafarraqa, havitotofautiana, hata yarida alayya alhawla, mpaka siku ya Kiyama. Fandhuruni bima takhulufuni fihima, fandhuruni bima takhulufuni fihima, basi tazameni mtaishi vipi navyo baada yangu. Kwa hiyo huo ni wosia vile vile ambao umetaja katika kitabu Musnad Ahmad juzuu ya 17 ukurasa wa 170. Ana vile vile wafaqahu Dhahabi min a'lami ahli sunna wa min ulamai ahli sunna, kwamba hadithi hii ameitaja vile vile Dhahabi, na kwamba akionyesha kwamba ni wosia ambao sahihi tulioachiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika maulama wanaeleza maana thaqalaini, maana ya vizito viwili. Mfano, ukimtizama mmoja katika maulama anaitwa Al-Qadhi Iyadhu, huyo katika mwanazuoni mkubwa sana wa Ahlu Sunna, ambaye anaeleza ni nini maana ya vizito viwili, hasa maana yake ni nini, nini maana ya vizito viwili. Huyu mwanazuoni Al-Qadhi Iyadhu anasema sumia thaqalaini, vimeitwa vizito viwili, li'idhamihima, kwa utukufu wake, wa kibari sha'anihima, na levo yake na daraja lake na ule utukufu mkubwa.
Kwa hiyo utaona kwamba mmoja katika wanazuoni anasema kwa nini vimeitwa vizito viwili? Ni kwa sababu ya ule utukufu wake. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, katika Uislamu hakuna vitu vitukufu mno kama Qur'ani na kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama Qur'ani tuliohusiwa kukamatana nayo na kizazi cha Bwana Mtume tulichohusiwa kufanyaje? Kukamatana nao. Ndio maana utaona ni maajabu, utaona ni maajabu. Niliwahi kusema kwamba katika huu Uislamu ulioko sasa na tangu katika kipindi kile pana siasa za Bani Umayya. Na katika siasa kubwa za Bani Umayya ni kuhakikisha kwamba wanawachukia nani? Wanawachukia masharifu. Yani sio rahisi sana mtu ambaye anaitwa ni salafi, na sio rahisi sana mtu anaitwa muhabi kwa jina lingine. Sio rahisi sana kwa mtu anajiita ni Ansari Sunna. Majina yote yachukueni kwa sababu ni like kampuni, ni kama kampuni inabadilisha majina kila baada ya nini? Baada ya muda. Hawa watu ambao bila asili ni mawahabi hawawezi kuwapenda Ahlul Bait alayhimus salam. Na kamateni haya maneno yangu, nitakuja siku moja kukuchambulieni mtazamo wa Ibn Taymiyyah kuhusu al-Imam Ali alayhi salam. Sasa ninachotaka kukwambia kwamba siasa ya Bani Umayya katika dunia ya leo ni ile ambayo imepokewa na iko katika mikono ya mawahabi, iko katika mikono ya masalafi. Kwa hiyo hao utaona kwamba ana kama vile ambavyo wanachukia sana kutajwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama vile ambavyo unaona kwamba wanachukia panapowekwa hadhara ya maulidi ya kumtaja Mtume na kusifiwa Mtume, wakachukia mno, kisha mpaka wale watu wakawa makafiri kwao. Usistaajabu, kwa sababu hiyo ndo siasa Bani Umayya. Kwa hiyo akija wewe kwako ambaye anayekukuta kwamba umeshavuka zile levo, wewe wampenda Mtume ushavuka huko, kisha namba mbili waelekea katika aya ambayo Mwenyezi Mungu amekuamrisha kuwapenda Ahlul Bait alayhimus salam, basi usishangae wakawa na chuki. Sasa hebu jiulize, ikiwa katika masiku kama haya anazungumzwa al-Imamu al-Hussein, yeye anaweza kuumia nini? Suali. Ikiwa katika masiku kama haya watu wamesimamisha majalis wanamzungumza al-Imamu al-Hussein, je, huyu muhabi yeye anaumia nini? Maumivu yake ni yale yale aliyokuwa akiumia wakati anatajwa nani? Mtume. Maumivu yake ni yale yale muhabi ambayo anaumia wakati panafanyika maulidi ya kumtajwa Mtume. Maumivu ni yale yale anayaleta unapoenda kumtaja Ali bin Abi Talib. Maumivu ni yale yale anakuwa nayo pale unapomtaja Bibi Fatima. Maumivu ni yale yale anakuwa nayo pale unapomtaja al-Imamu al-Hasan. Maumivu ni yale yale anakuwa nayo pale anapotajwa al-Imamu al-Hussein. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi Waislamu kuhakikisha kwamba siasa ile ya Bani Umayya ya kuhakikisha kwamba haitakiwi mtume atajwe, basi sisi tumtaje mtume kwa wingi. Utaona watakithiri kuzungumza maneno yao ya hovyo yasiyokuwa na Qur'ani wala Sunna, wale makafiri wanaosoma maulidi. Ndio bwana mmoja siku moja akaniambia, huoni kwamba wameibuka wa mabwana wakati watu wamzungumza al-Imamu al-Hussein, wamzungumza mjukuu wa bwana Mtume, wameibuka wanasema hawa makafiri. Nikamwambia, lini wewe umesalimika kwa mdomo wao? Kwa sababu ikifikia tu kipindi cha maulidi na wewe pia nkafiri. Ikifikia dauru yako, zamu lako, pale atakapotajwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pale patakapowekwa maulidi hawatobadilika, utasikia yale yale. Sasa itakuwa wamehamia kwa Mtume, wametoka kwa Hussein kuwaita wale makafiri, kisha watakuja pale tutakapokutana sote wakati wa kumwadhimisha kuzaliwa bwana Mtume, sote pia tutakuwa nini? Makafiri. Hiyo siasa ya nani? Ya Bani Umayya dhidi ya kizazi cha Ahlul Bait alayhimussalam. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi Waislamu kuchunga sana hili. Angalia usipewe chuki ukajikuta unajiweka mbali na Mtume eti kwa sababu umeitwa kafiri na mtu ambaye haendani na Qur'ani wala Sunna, ambaye kila siku ana kazi ya kubadilisha majina.
Pia vile vile uangalie usije ukaingia katika mtego ukawachukia masharifu, ukamchukia Ali, ukamchukia al-Imamu al-Hasan, ukamchukia al-Imamu al-Hussein kama Qur'ani inavyotaka uwapende. Angalia isije ukaingia katika huu mtego, kwani ukiingia katika huu mtego tayari wewe umeingia katika jambo ambalo ni baya mno kwa Muislamu, kwa sababu Uislamu unakuamrisha umpende Mtume, Uislamu unakuamrisha uwapende Ahlul Baiti. Kwa hiyo turudi katika maana ya thaqalain, maana ya vizito viwili. Tumesema Al-Qadhi Iyadhu amesema kwamba maana yake vimeitwa vizito viwili ni kwa kuwa mvitukufu mno katika ulimwengu wa Uislamu. Nini? Kitabu cha Mwenyezi Mungu na kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa turudi, mwingine anaweza kasema Ahlul Bait ikiwa mvizito viwili, basi na wake wa Mtume pia wanaweza akaingia katika vizito viwili. Mmoja huyu sahaba Zaid bin Arqam alipoulizwa katika hadithi mashuhuri, ninaimalizia kuiweka wazi vizuri. Alipoulizwa Zaid bin Arqam, suila Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu, ameulizwa Zaid, man ahlu baitihi nisauhu, je, ahlul baiti wa Bwana Mtume wakusudi wao katika vizito viwili uwa kina nani? Wake zake? Qal, akasema huyu sahaba Zaid bin Arqam, wa aimullahi, ninaapa kwa Mwenyezi Mungu. Sikilizeni maneno yake mazuri. Zaid bin Arqam anatufundisha kwamba daraja la kwanza la ahlul baiti, level number 1 ya ahlul baiti ambayo Qur'ani imetuamrisha tuwapende, hum Aliyun wa Fatimatu wa banahuma. Anasema wa aimullahi, ninaapa kwa Mwenyezi Mungu, innal mar'ata, hakika ya mwanamke, takunu ma'ar rajuli al-asra min ad-dahri, anakuwa na mwanaume kipindi katika zama, yani kipindi cha ndoa yake. Thumma yutalliquha, ikitokea amemtaliki mwanamke yule, fatarji'u ila abiha, mwanamke yule atarudi kwa baba yake, wa qaumiha, na atarudi katika jamaa zake. Anafahamisha kwamba wake za Bwana Mtume hawawezi kuwa katika ahlul baiti, kwa sababu mwanamke ataolewa na mwanaume wakati mwingine kwa kipindi tu katika zama, lakini ikitokea ametalikiwa atarudi kwa baba yake. Hii ni dalili, sio kizazi chake, atarudi kwa jamaa zake, na hii ikiwa ni dalili, sio kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha akaendelea kusema ahlu baitihi asluhu, kwamba ahli baiti wa Mtume ni kile kizazi chake mwenyewe, ni kile kizazi chake mwenyewe, sio wake zake. Hiyo ndio ufafanuzi aliyoutaja moja kwa moja Zaid bin Arqam, sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika hadithi inayopatikana katika Sahihu Muslim, hadithi nambari 2408. Lakini ndugu zangu, tunarudi katika mazungumzo hayo ya kutamasaka. Nini maana ya kukamatana? Tushajua maana ya vizito viwili, lakini ni nini maana ya kukamatana na kitabu cha Mwenyezi Mungu? Ni nini maana ya kukamatana na masahaba na kukamatana na kizazi cha Bwana Mtume? Nini maana ya kukamatana na Ali? Nini maana ya kukamatana na Bibi Fatima? Ni nini maana yake kukamatana na Al-Imamu Al-Hasan wal-Hussein? Nini maana yake? Tunaambiwa katika hapa tumetajiwa maana karibia tano. Namba moja, wanasema kilichotakiwa katika hadithi hiyo, wujubu tamassuki bilqurani. Kwanza ni wajibu wa kila Muislamu kukamatana na Qurani. Kukamatana vipi? Maana yake kukamatana na Qurani akiwa anamaanisha tilawatan, kuisoma ile Qurani, watadabburan, Na kukaa chini kufikiria yale yaliyotajwa nini katika Qur'ani, yale yaliyotajwa katika Qur'ani, ukazifikiria zile aya za Qur'ani, ndio utaona ndio maana halisi fakhudhu bikitabillahi wastamsiku bihi, kwamba kamateni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake muhakikishe kwamba mnaisoma Qur'ani, msiitupe Qur'ani, lakini vile vile muhakikishe kwamba mnatumia muda kufikiria mafunzo yaliyotajwa ndani ya Qur'ani. Lakini vile vile akasema aliposema udhakirukumullah fi ahli baiti, qalaha thalatha, aliyasema maneno haya Bwana Mtume kwamba nakuumizeni kuhusu ahlul baiti. Qalaha, amesema thalatha, mara tatu, litaakidi, alikuwa anakusudia kututilia mkazo kwamba jamanini nyinyi Waislamu, jamanini nyinyi Waislamu, jamanini nyinyi Waislamu, kamateni kizazi changu. Jambo la tatu tunalojifunza pia katika hadithi hiyo ni ismatul Qur'ani, kwamba Qur'ani haina makosa kabisa. Lakini kingine, wal itratu min al-iftiraqi, na kwamba ikiwa pia kizazi cha Bwana Mtume hakiwezi kutengana na Qur'ani, tunaona kwamba na Qur'ani yenyewe na kizazi cha Bwana Mtume chenyewe kitakuwa ni maasuma. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa Qur'ani haiwezi kutofautiana na kizazi cha Bwana Mtume mpaka siku ya Kiyama, ikiwa Qur'ani ni maasum, watakuwa pia itratul nabi maasuma. Iki kizazi cha Bwana Mtume kitakuwa vile vile nini? Ni maasuma. Kwa hiyo tumefunzwa hapo ni kwamba havitotofautiana viwili hivi. Kwa hiyo usiwe na mashaka na kimoja wapo kwamba viwili hivi kamatana navyo sawa sawa, kwa sababu hivi viwili lan yatafarraqa hatta yarida alayya alhawdhi, hatta yarida alayya alhawdha, havitotofautiana mpaka siku ya Kiyama. Maana yake la yukhalifu ahlul baiti, Ahlul Bait alayhimus salam hawaendi kinyume na nini? Na Qur'ani. Ndio utamwona Ali bin Abu Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, kama Bwana Mtume alivyotuambia, ametuambia waziwazi, Aliyun ma'al Qur'ani wal Qur'anu ma'a Ali. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maneno yake ya wazi amesema Aliyu ma'al Qur'ani, Ali siku zote yuko na Qur'ani, wal Qur'anu ma Ali, na Qur'ani yenyewe iko na Ali bin Abu Talib. Maana yake utaona kwamba ni kizito cha pili na kwamba Qur'ani haiwezi kupishana na Ahlul Bait alayhimus salam. Lakini nukta ya nne ya kujifunza ni kwamba anna najata fi ittibaihima maana, kwamba Muislamu kuongoka na kuangamia, Muislamu ili asiweze kuangamia, Muislamu ili awe hawezi kuangamia, ni kushikamana na vyote viwili kwa pamoja, sio kukamatana na kimoja. Sio useme mimi nashika Qur'ani na waruka kizazi cha Bwana Mtume na washika masahaba. Hakuna. Kwa hiyo hakuna kwamba wewe uchague eti kwamba ili usipotee useme mimi nashika Qur'ani, nikitoka kwenye Qur'ani sitaki kizazi cha Bwana Mtume, mimi hukamatana na masahaba. Hapana, sio mafunzo ya Kiislamu. Mafunzo ya Uislamu ni kwamba ukishashikamana na Qur'ani ushikamane na kizazi cha Bwana Mtume. Ni wakina nani ambao wanaotufundisha viwili hivyo? Masahaba ndo wanatukutanisha na viwili hivyo. Masahaba ndiyo kiunganishi chetu sisi Waislamu. Kwa hiyo kiunganishi baina yetu sisi na kizazi cha Bwana Mtume ni masahaba. Kiunganishi kati yetu sisi na Qur'ani ni masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ni maajabu sana katika ulimwengu wa leo, eti imetajwa ikitokea mtu anataja kuwapenda Ahlul Baiti, basi moja kwa moja anapewa nafasi nyingine kwamba huyu atakuwa anachukia masahaba. Mbona haviendani?
Yaani mtu akiwa anampenda, eti mtu akiwa anampenda Ali, basi moja kwa moja atakuwa anachukia masahaba za Bwana Mtume. Na nikasema hapa tumeambiwa tukamatane na vizito viwili, kwa hiyo usitengeneze. Na utaona watu mpaka leo wanang'ang'ana, wanapambana wahakikishe wanatengeneza sumu katika madhhabi ya Ahlul Bait, wanapachika sumu katika Ushia. Ikiwa wanaonyesha, unaona hawa wanawazungumza sana Ahlul Bait alayhimussalam, maana yake hawataki masahaba. Ha? Mbona mwatuwekea maneno? Waona wazungumza sana Ahlul Bait alayhimussalam, maana yake wanachuki na masahaba. Vipi? Mbona watutengenezea darasa zako? Mbona watutengenezea fikra zako? Mbona watupa wewe watupachika chuki za Bani Umayya? Maana yake nimerudia kusema vizito viwili tulivyoachiwa ni Qur'ani na kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, no option. Na haina maana Bwana Mtume kutuambia ametuachia Qur'ani na kizazi chake, maana yake katutuma sasa tukachukie nini? Masahaba. Sio kweli. Hiyo ni nadharia ambayo inapandikizwa na wale wenye chuki na Ali bin Abi Talib, na wale wenye chuki na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wale wenye chuki na Bibi Fatima alaiha salam. Mwisho nitamalizia maneno yangu mazuri kwa maneno mazuri kabisa nikiwa namaliza, kama mnavyojua, wa khitamuhu miskun. Haya ni maneno mazuri tuliyozungumza. Kwa hiyo kwa uzuri wa maneno haya Al-Imamu Shafi'i akatuambia, ya ahla baiti Rasulillah, enyi kizazi cha Bwana Mtume, watu wa nyumba ya Bwana Mtume, hubukum faradun min Allahi fil Qur'ani anzala, kupendwa kwenu ni wajibu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kautaja katika Qur'ani. Kafakum min adhimil fakhr annakum, itoshe ufahari kwenu kwamba nyinyi man lam yusalli alaykum la salata lahu. Allah salli ala Muhammad. Al-Imamu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kama ambavyo wanavyomtaja kwa kumalizia maneno yake, anasema Ibn Taymiyyah katika maneno yake ambayo ni muhimu nikiwa namalizia, anasema pale alipokomenti hadithi inayopatikana katika Sahihi Muslim, akasema maneno mazuri ambayo nataja, wa amma alladhi fi Muslimin, na amma hadithi iliyopokewa katika Muslim, falaisa fihi illa, anasema hakuna cha ziada isipokuwa ni kwamba alwasiyatu, ni wasia wa Bwana Mtume, bitibai kitabillahi, kukifuata kitabu cha Mwenyezi Mungu, walwasiyatu, na ni wasia huo huo mwingine, bi ahli lbeiti, kuwafuata ahlul baiti alayhimussalam, katika kitabu Minhaju Sunna juzu ya 7 ukurasa wa 318, kwamba Ibn Taymiyyah mwenyewe anasema, jamani, nyinyi Waislamu, nyie mawahabi na uwahabi wenu, mjue huu ni wosia jamani, ameuacha Bwana Mtume wa kukamatana na Qur'ani na kukamatana na kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo muache chuki na hawa wapenzi wa Bwana Mtume, muache chuki na hawa wanaompenda Ali, muache chuki na hawa wanampenda al-Imamu al-Hasan, muache chuki na hawa wanampenda al-Imamu al-Hussein salawatullahi wa salamuhu alayhi. Kaifa na'malu bihadithi thaqalain wa bihi akhtatim, ni namna gani tutaifanyia kazi hadithu thaqalain? Ni namna gani tutaifanyia kazi hadithi ya vizito viwili? Number 1, atamasuki bilqurani, ni kule kukamatana na Qurani tilawatan wa tadabburan wa amala, kuhakikisha tunaisoma Qur'an lakini tunafikiria yaliyokuwa katika Qur'an, lakini tunatendea kazi yaliyokuwa katika Qur'an. Number 2, mahabbatu ahli albaiti, kuwapenda ahlul baiti alayhimus salam, lakini kuwapendaje? Mahabbatan shar'iyya, kwa mapenzi yale ya kisheria, bila ghuluwi, bila kupetuka mipaka, wala jafaa, wala kuzidisha.
Kwa nini nasema maneno haya? Kwa sababu kuna watu katika zama za Ali bin Abi Talib walimpenda Ali bin Abi Talib mpaka wakawa wanamfanya Ali bin Abi Talib nani? Ni Mungu. Maalawi, mpaka wamfanya Ali bin Abi Talib ni Mungu kwa kule kumpenda Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib akawachukua akawatia moto. Ali bin Abi Talib akawachukua na wachoma moto. Wale wakamwambia, unaona unatuchoma moto, anta ilahuna, we ni Mungu wetu. Kwa hiyo utaona kwamba kuwapenda Ahlul Bait alayhim salam ni yale mapenzi ya kisheria ambayo yaliyowekwa na Mwenyezi Mungu, qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Lakini namba 3, namna ya kutendea kazi vizito viwili hivyo, tawqiruhum wa ikramuhum, ni kule kuhakikisha kwamba sisi tunawaheshimu Ahlul Bait alayhim salam, tunawaheshimu kizazi cha Bwana Mtume kama ambavyo tunamheshimu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa maarifatu haqihim, na kujua haki yao katika Uislamu ni ipi, levo yao katika Uislamu ni ipi, ili la msingi. Kwa maana nyingine, wanazilu nasa manazilahum, wapeni watu levo zao. Kwa hiyo nyinyi msiende mkawachukua wale kizazi cha Bwana Mtume mkaenda mkawafishia pale kwa masahaba pu, kwamba sasa tunazungumza Qur'ani na masahaba. Sasa mazungumzo yetu Qur'an na masahaba, maana yake hawa umeenda kuua levo yao katika Uislamu, umeenda kuporomosha haki yao katika Uislamu, haki yao katika Uislamu. Hawa ni vizito viwili, lazima ulitambue hilo kwamba Al-Imamu Al-Hussein ni kizito cha pili baada ya Qur'ani, Al-Imamu Al-Hasan ni kizito cha pili baada ya Qur'ani, Al-Imamu Ali ni kizito cha pili baada ya Qur'ani, Bibi Fatima ni kizito cha pili baada ya Qur'ani. Kisha ndo tupeleke katika stage namba 3 ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini namba 4, namba 4, akhdhul ilmi min ulamaihim, ni kule kuchukua ilmu. Unahakikisha unachukua ilmu kwa wale maulama ambao wamekunywa ilmu za Ahlul Bait alayhim salam. Unaenda kuchukua ilmu kwa wale wafuasi wa Ali bin Abi Talib walionyesha ilmu na Ali bin Abi Talib. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema nini kumuhusu Ali bin Abi Talib? Anasema ana madinatul ilmi wa Ali babuha, hakika mimi Mtume ni jiji la elimu na Ali bin Abi Talib ndiyo mlango wake. Kwa hiyo ukitaka elimu kamili ya Uislamu, mlango wake utapitia kwa Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini vile vile namba 5, albaraatu, ni kujiweka mbali mimman yubghidhuhum, ni kujiweka mbali na wale wanaowachukia Ahlul Baiti, ni kuwa mbali na wale mawahabi. Uhakikishe unakuwa mbali na mawahabi. Wakikurithisha ile chuki ya kuwachukia Ahlul Baiti, umeangukia pabaya. Unatakiwa ujiepushe na watu hawa. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa maneno yalopokewa na Ali bin Abi Talib anasema, walladhi falaqa alhabba innahu la'ahadu an-nabiyyi al-ummi ilayya, kwa hakika ni ahadi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwangu mimi Ali bin Abi Talib, annahu la yuhibbuni illa mu'minun, kwamba hatonipenda isipokuwa ni mu'min, wala yubghiduni illa munafiqun, na wala hatonichukia isipokuwa ni mnafiki. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katufunza kumpenda Ali bin Abi Talib ni imani, lakini kumchukia Ali bin Abi Talib ni nani? Ni unafiki. Kwa hiyo ukimwona mtu ana chuki anapotajwa Ali bin Abi Talib ni nani? Ni mnafiki. Ukimwona mtu anapendwa anapenda anapotajwa Ali bin Abi Talib, huyo ni muumini wa kweli, kwa sababu mafunzo ya Bwana Mtume yanasema kwamba hatompenda Ali isipokuwa ni mu'min na hatomchukia Ali isipokuwa ni mnafiki. Hadithi hiyo inapatikana katika Sahihu Muslim, inapatikana hadithi namba 78. Kaisome sawa sawa kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema Muislamu mwenye kumpenda Ali huyo ndo muumini wa kweli, na Muislamu mwenye kumchukia Ali huyo ni mnafiki. Ndio maana utaona imamu na al-mashariq wal magharib, ndio imamu wetu wa mashariki na nini na magharibi.